Nini kilichokuwemo humo ndani? Maana alipita Mnyamwezi mmoja hapa akasema amepata kanga, amepata nini. Sasa tunaorudi nyumbani jamani, tusije tukaanzisha vita nyumbani. Zimesikika. Vinginevyo uwe na boksi mbili. Dalali ananiangalia sana, shauri yako, washajua nyumbani. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Ndugu Mohamed Dewji ambaye pia ni mwekezaji, mwenyekiti wa bodi, lakini ni rais wa klabu yetu. Nilitamani sana maelezo na hotuba yangu niyaseme mwishoni, lakini kutokana na ratiba naomba niseme kwa uchache. Tunakushukuru, lakini zaidi ya hapo tukupongeze kwa hotuba nzuri ambayo umeitoa hii leo. Mambo muhimu na ya msingi ambayo umeyazungumza nasi tutayazingatia, pamoja na kusisitiza wanachama wapenzi na washabiki wa Simba huenda viwanjani kuiunga mkono timu yao. Kadhalika tunawasisitiza sana umuhimu wa kutumia bidhaa zinazotokana na wadhamini wetu. Tunao wadhamini ambao wanatoa fedha zao, wanatumia muda wao na gharama zao, na fedha hizo tunapokuja kuzungumzia kasma ya bajeti ya bilioni 25 zinatokana na fedha hizo ambazo zinatolewa na wadhamini. Sasa usipounga mkono jitihada za kutumia bidhaa zao, unazorotesha shughuli zao, na sisi tunakuwa hatu add value kwenye hizo. Kwa hiyo wapo wadhamini wa jezi, nadhani Sunderland yupo hapa. Lakini Mohamed Enterprises wapo, Mbet sina hakika kama wapo, Azam TV mnawaona wanatuunga mkono kila tunapokwenda na kadhalika. Na tuhakikishie tu kwamba tuko katika hatua za mwisho kabisa kupata udhamini mpya na kampuni nyingine tatu kubwa katika Tanzania na duniani. Ndugu zangu, ni utamaduni wetu kwamba tunakutana kila mwaka kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kwa katiba ambayo ninyi wenyewe mmeipitisha. Tunalazimika kufanya mkutano siku 120 kila baada ya mwaka wa fedha unapoanza. Kwa hiyo leo imetimia, kwa hiyo tumekutana hapa. Lakini mkutano huu umeambatana na mambo mengine muhimu ambayo wale ambao wana mitazamo hasi kila wakati wanatafsiri uwasilishwaji wa mabadiliko ya katiba hii ni katiba ya klabu. Sio kweli. Serikali kupitia bunge lake wamefanya marekebisho ya sheria ya udhamini, na sisi klabu yetu tuna baraza la udhamini ambalo linasimamia mali zote za klabu ya Simba kwa niaba ya wanachama wote. Kama tunavyofahamu, klabu yetu ina wanachama zaidi ya 18,000 na kadhalika. Sasa si rahisi kila mmoja kuingia ndani ya hiyo. Kwa hiyo tumeunda chombo ambacho ndo katiba yake leo tunaifanyia marekebisho ili kiwe sambamba na matakwa yaliyowekwa na serikali. Lakini zaidi ya hapo, leo tutatoa mapendekezo kwa ajili ya kupata mjumbe mmoja wa bodi ambaye amefariki, mzee wetu Abdul Wahab. Kwa wale ambao walikuwa wanamfahamu, ni maarufu sana, alikuwa anaitwa Maziwa. Kwenye hili nitasema wazee wanafahamu na ndio ukweli ambao upo, umeandikwa na utaendelea kuzungumzwa. Huyu Abdul Wahab ni mmoja kati ya wapigania uhuru maarufu katika nchi yetu. Gari yake yeye ndiyo iliyotumiwa na Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kufanya shughuli za kupigania uhuru. Alitoa gari yake, na hiyo gari kwa taarifa nilionao mpaka leo ipo katika makumbusho kwa ajili ya kuhifadhi historia. Na kuna watu ambao wanajisifia sana, sisi ndio tumepigania uhuru.
Tumesoma vitabu vya historia vinasema kwamba klabu yao wao ilikuwa inaongozwa na watu malofa. Waliwezaje kusaidia kupigania uhuru wa nchi? Simba ilibeba watu wote ambao walikuwa ni well off. Tunazungumzia kina Sykes, tunazungumzia kina Rupia, tunazungumzia kina Mzee Kawawa. Hawa ni watu ambao walikuwa wana jitihada za mwanzo kabisa kutoa fedha na gharama za kupigania uhuru. Alafu unawezaje kusema jitihada za uhuru ulipigania wewe peke yako? Kwanza ulikuwa wapi? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushikamana, tuwaombee wazee wetu hawa ambao wamefanya jitihada kubwa katika kujenga misingi ya klabu yetu, lakini kuitetea nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe sana, tutafikia mapendekezo ya mtu ambaye atashika nafasi hiyo, na mwenyekiti wetu wa kamati inayosimamia mambo ya sheria Dr. Kita atakuja hapa baada yangu mimi kuja kueleza maudhui na namna ambavyo huo muswada utakavyokuwa. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa klabu amesema kwamba tunafikia hatua za mwisho kupata mabadiliko ili kuweka mfumo wa kisasa katika uendeshaji wa klabu. Lakini mabadiliko ya aina yoyote utakayoyafikiria lazima yawe na maumivu, baadaye yatakupa raha. Hata ukila chakula wakati mwingine unaweza usijisikie vizuri, lakini kishakaa na mabadiliko mengine yakitokea vile vile kwenye kutoa hicho chakula vile vile yanaleta maumivu. Kwa hiyo nidhani kwamba tuvumilie tuweze kumaliza haya mambo yote kwa pamoja. Ndugu zangu, dada yangu Somoe amesema kwamba kuna mabadiliko makubwa katika utendaji wa timu za wanawake. Chachu kubwa ipo, timu yetu imeshiriki mashindano ya kanda hii ya CECAFA, hatukufanikiwa, tumetolewa kwenye nusu fainali, lakini kutolewa kwenye mashindano hayo kunatupa nafasi ya kujifunza na kujiimarisha zaidi na kuweka vizuri yale mambo ambayo yanaleta mapungufu. Timu yetu ya vijana tutaendelea kuimarisha kwa mipango hii ambayo imeelezewa hapo awali na mengine tutakuja kuisema hapo baadaye. Tutajenga mifumo na misingi mizuri ya miundombinu ambayo itaweza kutufikisha pale ambapo tunakusudia. Ndugu zangu, nataka nigusie moja kwamba kuna maamuzi ambayo yalifikiwa na mkutano mkuu uliopita kuhusu usajili wa wanachama, maboresho ya haki za wanachama na kadhalika, uchaguzi wa matawi na maeneo mengine ya muhimu ambayo yamesemwa yatasimamiwa na yatazingatiwa kipindi kifupi kijacho, kwa maana kwamba tutamtangaza mkurugenzi wetu wa wanachama na hiyo kazi itaanza mara moja ili chaguzi nchi nzima ziweze kushika nafasi yake. Sitaki kutia neno katika eneo la miundombinu kwa sababu mwenyekiti wetu wa bodi ameshasema. Kwa hiyo nibakize tu kusema kwamba sisi bodi na viongozi wenzangu ambao mmetupa dhamana tutaunga mkono jitihada zote na kuweka sawasawa. Najua kabisa management na timu yetu ya wataalamu pamoja na wataalamu wa serikali tunashauriana namna ya kuweza kukamilisha na utekelezaji wa miradi hiyo kwa haraka ambayo tayari mingine imekwisha anza. Mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, nishukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa ujumla wametupa ushirikiano wa kutosha. Ndugu zangu, tunasafiri na timu yetu tunakwenda katika nchi mbalimbali. Hakuna mahala ambapo tumefika ubalozi, hata kama hatuna ofisi ya ubalozi pale, lakini wanakuja maafisa na mabalozi wenyewe kuja kuungana na sisi katika kufanikisha jitihada za Simba kuipigania bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini kipekee kabisa tuwapongeze serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umewakilisha kwamba jitihada walizozifanya kuhakikisha tunaandaa mashindano ya CHAN, lakini baadaye tunaandaa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Sisi Simba Sports Club tutaendelea kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha mashindano hayo yanafanikiwa. Uzoefu mkubwa tuliopata kwenye ushiriki wetu wa mambo ya kimataifa tunautoa, na wala huwa hatutoki mbele za watu kusema kwamba tumeishauri hivi serikali kutokana na uzoefu wetu. Kwa hiyo tunasema kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba mashindano hayo Yanakuwa ni ya ufanisi na yanaleta tija katika maendeleo ya nchi yetu. Aidha, niwashukuru, niwapongeze na niwatakie heri wanasimba wote ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu, lakini wale ambao wanafuatilia kupitia vyombo vya habari na wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki mkutano huu. Asanteni sana, karibuni sana. Dr. Kita, karibu sana. Jamani, kwa kuwa mkutano umeanza, naomba mrizie wale ambao wametingwa na ratiba, hasa wenzetu wa serikali, tuwape ruhusa sasa, wanaweza wakaenda. Kwa hiyo kwenye hiyo, Bwana Ahmed, unaweza ukaweka break kama ya dakika 5 ili shughuli ziendelee. Asante sana. Kwa namtania sana Mzee Rage hapa kwamba atampa binti yake. Mimi namwambia kabisa Mzee Rage akimpa binti yake mimi siendi nyumbani kwake kumtembelea. Hatuwezi kuingiza makonde pale.
Simba, Simba, ubaya, ubaya.